Mheshimiwa Rais anafahamu hitaji kubwa la wananchi wa wilaya ya Mbinga kwenda kwa Mheshimiwa Stella Manyanya. Anafahamu hitaji kubwa la barabara hii kujengwa kiwango cha lami, lakini vile vile anatambua adha kubwa ambayo mlikuwa mnaipata maeneo haya, kama alivyosema Mheshimiwa Benaya, vumbi ambalo mnalipata wakati wa kiangazi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuwaondolea vumbi hilo ili barabara hii iwe ni lami nyeusi mpaka Ndumbi kule poti. Mheshimiwa Rais alishatoa bilioni 7 kwa ajili ya kujenga kipande cha kilomita 5 ambacho tayari nimeshakagua. Mheshimiwa Rais ametenga bilioni 60.5 kama mkurugenzi wa miradi alivyosema kwa ajili ya kujenga kipande cha barabara kutoka kilomita 5 zilikoishia mpaka Rwanda. Na kwa vile ndo naanza kukagua hii barabara na tutaongea kule Rwanda, lazima wananchi hapa niondoke wakiwa wamejua serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kweli iko kazini na ina uchungu na pesa ambazo zinaletwa kwa wananchi, alafu baadhi ya watu wanakuwa ni wazembe. Mmenionyesha adha ya vumbi na bati zinazofanana vile, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuwatoa kwenye hiyo hali. Hapa kuna slippage ya 75%. Ina maana kwa mkataba ulivyo, mkandarasi haitakiwa amekabidhi hii barabara, lakini kwenye majenzi ya barabara yupo TANROADS ambaye kwa niaba ya serikali ndiye anamsimamia mkandarasi, lakini TANROADS amemwajiri Lea consultant kumsimamia mkandarasi. Sasa consultant, hebu sogea hapa. So you are in charge,
Yes, I am acting in charge.
acting in charge.
Yes, sir.
Why are you acting?
Because main RE is a resident engineer, he is on leave, and I am have taken charge.
Are you aware that we are 75% behind schedule for this project?
Yes, yes, sir. Yes, sir. I am knowing that one.
And the government is paying you 2.4 billion to act on our behalf to supervise the contractor.
Yes, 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 sir. But contractor is not doing well. Always he is not doing properly, and he is telling he has not got money.
Mkandarasi yuko wapi? Where is the contractor? Can you introduce yourself?
Good morning, Minister. Welcome to our project. Also, we are facing this some this financial this challenge in some financial challenge.
What's the challenge? Financial.
Yeah, financial.
You know how much the government has paid you so far? We have paid you 11.8 billion as of now. And one of the conditions for international contractors is the financial capability. You need to have the financial muscle to embark on big projects. Okay? Huyu mkandarasi ninamfuatilia kutoka mkoa wa Mara, kuna mradi umemshinda kule unazorota zorota. Huyu mkandarasi kule Katavi kuna barabara imekushinda inazorota zorota. Huyu mkandarasi hapa Ruvuma nimekuja kuangalia kazi yako na yenyewe 75% huko nyuma ya muda. Lakini watu wangu, mimi naamini Mheshimiwa Rais ameleta kwenye hii wizara niweze kumsaidia kunyosha mambo. Nilimekuta wanataka kumpa mkataba wa kule Lukuyufusi Mkenda apewe huyu, na wakati na matatizo haya bado yanaendelea.
Mkenda.
Sasa kule upati,
Safi kabisa.
nataka hii barabara iishe, ngoja nikague nifike mwisho kule Rwanda, nitatoa maelekezo. Lakini ninachokitoa maelekezo hapa, kama ulikuwa unadhani utasaini ule mkataba wa Lukuyufusi kwenda Mkenda, no over my dead body. Haiwezekani. Wakandarasi wanarundikiwa mamiradi mengi, alafu unakuja kwenye mikataba unakuta mikataba mpaka mkae mbembelezane, msipokubaliana wanapeleka kwenye mahakama za kimataifa. Hapana. Wewe hela, wananchi hawa wanalipa kodi, Mheshimiwa Rais anawapa hela, lakini nyinyi mnalimbikizwa miradi mingi. Huyu toka mwaka jana hiyo miradi yote amesha saini, Akipewa hela hapa anahamisha anapeleka Mara, akipewa Mara anahamisha hivyo hivyo, anadilidali. Haiwezekani. Consultant huyu naye, nawe your job is very poor because you are supposed to make sure this contractor works according to the contract.
Yes, sir.
We are 75% behind. We have paid you to act on our behalf. How much have you been paid so far?
200 million, 100 million,
Hivi TEKU mnashindwa kumsimamia mkandarasi huyu analipwa bilioni 2.4, lakini pamoja na usimamizi, unaona msimamizi uko very poor. Na huyu kwa sababu anajua tukiextend bado analipwa, hana sababu ya kuwa mkali kwa mkandarasi.
200.
DPR mnafanyaje? Kwa sababu hii changamoto, consultant analipwa na serikali, amsimamie mkandarasi. Mkandarasi akichelewa anaongeza muda, huyu anaendelea kulipwa kwa muda ulioongezeka. Kwa hiyo hana sababu ya kumbana mkandarasi ili akamilishe ndani ya muda, kwa sababu akichelewa naye anapata. Hebu eleza hili mnalipangaje ndani ya TANROADS?
Mheshimiwa, unachokisema ni sahihi kabisa. Kuna baadhi ya consultants ambao sio waaminifu, na hasa tuliyoyaona hapa inaweza kuwa pia ni mchango. Ni kweli kwamba miradi tumekuwa tunasimamia na ikibidi, Mheshimiwa Waziri, kwa hili labda tuangalie tu taratibu za kimkataba ili ikiwezekana tuachane nao, alafu TECO anaweza kumalizia tu kwa hatua ambayo tumefikia.
Hayo ndiyo maelekezo yangu. Huyu mwangalie hatua za kimkataba ambazo mnatakiwa kuchukua, akae pembeni kwa sababu ameshindwa kumsimamia mkandarasi
Tena Mheshimiwa Waziri, kabla ya huyu mhandisi mshauri walikuwa na si ndio?
huyu. Ndio, endelee.
Walikuwa wanasimamia TANROADS wenyewe. Mbona kazi ilikuwa inakimbia? Sisi tuliwahi kuja kutembelea hii barabara, tuliona kasi ilikuwa kubwa, lakini baadaye walipokuja kumpatia huyu bwana ndio imeendelea kudidimia.
Alafu tunamlipa bilioni 2.4 asimamie kitu ambacho kinaenda hovyo.
Kwa kweli huyu kati ya watu ambao anatuangusha ni pamoja na mhandisi mshauri.
Umesikia DPR? Huyu angalia hatua za kimkataba za kuchukua haraka, akae pembeni, atupishe TANROADS msimamie wenyewe. Tumeelewana?
Nitoe taarifa fupi sana kuhusu mradi wa barabara ya Kitai mpaka Litui, hususani kipande hiki cha kutoka Amani Makoro mpaka Rwanda. Contractor anayefanya kazi hii ni China Railway Seventh Group na anafanya mradi huu kwa maana ya works kwa gharama ya shilingi bilioni 60.5, na scope ya kazi, Mheshimiwa Waziri, ama mawanda ya kazi ni ujenzi wa kilomita 35, lakini pia atajenga madaraja manne makubwa. Kazi hii ilianza tarehe 15 Juni 2022 na kama alivyosema precisely mbunge ni kwamba ilipashwa kukamilika mwaka jana mwezi Disemba tarehe ya 14. Ni kweli kwamba mpaka tunapozungumza hali ya maendeleo ya utekelezaji wa mradi si nzuri, maana mpaka tunapoongea Mheshimiwa Waziri tuko kwenye asilimia 25 ukilinganisha na asilimia 100. Kwa hiyo ni kama mkandarasi yuko nyuma kwa asilimia 75, lakini ameshindwa kutumia vizuri fedha ambayo ameshalipwa mpaka sasa hivi, lakini pia kwa kuzingatia kwamba alipashwa pia inject pesa kwenye mradi wake, kwa sababu tunapowachambua makandarasi kuwapa kazi tunaangalia pia uwezo wake wa kifedha, financial resources. Kwa pamoja na hizi ambazo tumemlipa ambazo anadai kidogo, hawezi kuwa utetezi, kwa sababu pia tumempa advance yetu ambayo haijarudi bado ana advance yetu. Kwa hata kama angekuwa anatudai, tukiamua ku trade off inawezekana sisi bado tunamdai.